Mzima unakwenda kupumzika.
Tuanzie na supu ulioletewa hapa mpaka ofisini na kijana wako. Supu kwanza ilikuwa na ladha gani na ulivyoiona ulijisikiaje mzee Kamwe?
Ilikuwa supu kama supu nyingine, kama supu nyingine tunazokunywa siku zote, haikuzidi utni yake.
Tamu. Haikuzidi utamu.
Tena ilikuwa na maji mengi tu. Ilikuwa na maji mengi.
Mpikaji hajui.
Mpikaji ya kuipika aliipika haraka haraka, sababu sijui ni sababu ni ya watu wengi. Basi supu tumeiona, tumeinywa kama kawaida, na walikuja bila taarifa. Kwa kweli walinishtua, niseme ule ukweli, walinishtua. Sikuwa na taarifa yoyote kwamba kuna ugeni wa sampuli hiyo unakuja kwangu, lakini walivyokuja nikaipokea supu kama ya watani zangu, nikainywa, wakawa wananishawishi nihamie klabu yao, lakini ushawishi huo haukuwezekana.
Uhamie klabu yao.
Alafu nawashangaa nyinyi, mnamshawishi mtu, mnamtaka mtu aje kwenu, hamtangazi dau. Kuna mtu anasajiliwa bila dau?
Inabidi atangaze dau kwako.
Kama wananitaka mimi nihamie kwao, watangaze dau na waseme, niseme nisajiliwe kwa shilingi ngapi na nione dau linanitosha basi. Lakini pia siwezi kuuza nafsi yangu,
Kwa dau likizidi mzee Kamwe upo tayari.
siwezi kuuza nafsi yangu kwa ajili ya hela. Mimi ndivyo nilivyo, niko tayari kufa maskini, lakini nafsi yangu iendelee kupenda kile ninachokiamini. Hiyo ninachosema ni utani tu, lakini haiwezi kutokea.
Furaha yako wekundu wa Msimbazi.
Mimi nitakufa nayo.
Simba.
Kama Mungu amenipangia kufa nikishabikia Simba, basi naomba Mungu anichukue nikiwa naishabikia Simba. Basi
Mzee Kamwe ulitujuza hapa ukisema kwamba kweli jasusi ambaye anampelekea maneno Ally Kamwe yupo, lakini siku kadhaa nyuma ilifanyika mkutano wa viongozi wa klabu ya Simba pamoja na waandishi wa habari na Murtaza Mangungu pamoja na Magoli walikana, walisema kwamba hamna mtu wa aina hiyo, yani atoe maneno Simba apeleke Yanga.
kwanza nachoshukuru watu walikuwa wanabeza dua, walikuwa wanaibeza dua.
Wanabeza dua. Albadili.
Ile dua haikuwa Albadili, Albadili wanakuza wao. Ile walikuwa watu walikuwa wanabeza ile dua ya amani. Matokeo yake umeyaona. Watu wamerudisha nafsi, wamekaa meza moja, wameongea kitu kimoja, wametoka na kauli moja. Ndivyo vitu tunavyohitaji kuviona kwenye Simba. Muongee kauli moja, sio huyu akiongea moja, huyu mwingine anasema 11, huyu akiongea 11, mwingine anasema moja. Ni vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani. Wamekaa juu ya meza, wametoka na kauli moja. Kuna wale watu walikuwa wanajaribu kutetiaga ujinga kwamba oh, Mangungu kazi yake ni kufungua mkutano na kufunga mkutano. Wameona kazi ya Mangungu juzi. Mangungu amekaa kama mwenyekiti wa wanachama na Magori amekaa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kila mtu ametoa maoni yake yanayofaa, wameongea, wamekiana kichwa kimoja, basi tusubiri maamuzi yao.
Huo ndio umoja ambao mlikuwa unahitaji na Simba.
Ndio umoja ambao ulikuwa unahitajika. Sasa kama bado watu wanaona kwamba ni unafiki, mimi sioni kama ni unafiki. Mimi nahisi ni mwanzo wa safari ya amani kwenye klabu ya Simba, na ndicho kitu ambacho nilikuwa nakipigia kelele. Mimi sikuwahi kuwa na shida na Mangungu, bali niliona kwamba Mangungu hatoshi, lakini kama akiweza kutosha aende na klabu inavyohitaji. Sasa kama juzi nimesikia maongezi yao, wameonyesha kwamba kuna kitu wanakihitaji. Sasa hatutaki tuwavuruge, inatakiwa tuwaache wapange kile ambacho mashabiki wapenzi na wanachama wanachokitaka. Lakini tukiendelea kile wanachokisema tunabisha, kile wanachokisema tunabisha, tunabisha, itakuwa sasa hata sisi sio wasikivu tena. Yeah.
Ulikuwa katika mkutano mkuu na Mangungu pia akaelezea wale ambao walikuwa wanasema kwamba mkutano haujaenda sawa, wale ambao walikuwa wanalalamika sijui hoja hazijajibiwa. Mangungu alisema kila kitu kilienda sawa. Wewe ni miongoni mwa wale ambao mlishiriki katika mkutano mkuu pale Diamond Jubilee. Baada ya kauli hii ya Murtaza Mangungu, mwenyekiti, ulipokeaje?
Napenda niseme kitu kimoja. Mimi na tabia moja. Nikiamua kuzika neno sitaki kulifufua wala sitaki kuwa na kumbukumbu. Nataka nilikumbuke kama mimi, lakini nisilikumbuke hadharani. Yaliyofanyika siku ya mkutano wa wanachama, naomba tuyafanye kwamba yamekuwa ni mapito. Tuache yaliyofanyika siku ya mkutano na waandishi wa habari, walichotueleza ndicho tuwaache wakifanyie kazi. Alafu mwisho wa siku sasa ndio tunaweza tukatoka tukajua kwamba je, ilikuwa ni kiini macho na waandishi wa habari kwamba ya mkutano wa wanachama ilikuwa ni sahihi, ama mkutano wa wanachama ulikuwa ni kiini macho, hii sasa hivi ndio sahihi. Hicho ndicho kitu ambacho nataka tukisubiri kwanza. Lakini sasa hivi tukianza tena kujadili masuala ya Ilikuwaje wakati wameshatolewa ufafanuzi wanavyojua wao, itakuwa tena hatukubali maamuzi. Naomba hili swali tuliache sasa hivi ili tusiendelee kufukua makaburi wakati makaburi tunajaribu kuyazika ili tuingie kwenye mstari mmoja.
Ilifanyika Albadiri siku ya jana na baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba walilalamika kwamba walipiga simu kwa viongozi lakini viongozi hawakuonyesha ushirikiano. Lakini maneno ni mengi mtandaoni baada ya Albadiri. Majeruhi ni wengi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Suleiman Mwalimu pamoja na Yakubu Suleiman ambaye hawa waliitwa kule katika kikosi cha Taifa Stars, lakini tayari majeruhi wengine wakienda mbali kusema Albadiri iliyosoma imeweza kuwatafuna wenyewe kwa wenyewe mzee Kamwe.
Wewe unakazania kusema Albadiri, mimi nasema ni dua.
Lakini wenyewe umetujuza Albadiri.
Na hata kama ni Albadiri, endapo hata kama ni mimi nimelala nikaamka asubuhi mguu umevimba, na wakati nilikuwa ninapiga kelele kuhusu klabu, ni kwamba nilikuwa ni mnafiki. Mimi nasema hivi, tuache hii Albadiri mnayoiita nyinyi, mimi naita dua, imtafuni aliyekuwepo, dua ya mashtaka.
Dua ya mashtaka.
Kumbe umesoma dini eh? Hiyo ni dua mashtaka kwa ubani mashtaka. Imtafuni aliyekuwepo na asiye kuwepo, lakini alishiriki. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote alikuwa ana unafiki, ana ukinyume na klabu ya Simba, mimi hata kama kuna kinachompata mimi wala kinikeri, lakini siamini kama kilichowapata kina nani Ali Mwalimu na Yakubu kwamba ni dua. Wale bwana ni sehemu ya mchezo tu ya kawaida ya mazoezi, na wale ni wachezaji wanapambana na vitu vingi vinawakuta wachezaji kama kawaida, lakini sioni kama wale wana mahusiano yote na Albadiri. Albadiri itawapata hata walio viongozi waliokimbia juzi hawajakimbia. Kama kuna mnafiki itaanguka kwake, lakini kama wote walikuwa safi, tulikuwa tunawasingizia, basi dua itapita salama, klabu itakuwa na amani.
Dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 30 Januari. Ukiangalia kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ni sehemu gani waboreshe, nani aingie, nani atoke, ili mradi irejee ile Simba yenu ya furaha.
Tutabadilisha wachezaji kila siku, tutabadilisha makocha kila siku, lakini shida haikuwa wao, shida ilikuwa ni utawala. Mimi nasema waboreshe utawala, wawaache wachezaji wakae, wazoeane, waelewane, timu itakuwa imara. Lakini unamsajili mchezaji mwenye jina kubwa, unakaa naye miezi miwili unamwona hafai, unamuondoa. Unamleta mwingine mwenye jina kubwa, unakaa naye miezi miwili unamwona hafai, unamuondoa. Hiyo inakuwa sio timu. Timu ni ile ambayo unaisajili, unakaa na wachezaji, unakubali shida na raha, mwisho wa siku timu inatulia, unakula kuku. Kwa hiyo mimi nilikuwa sisumbuki sana na kuacha wachezaji, bali nilikuwa nasumbuka sana na kufanya utawala ukae kwenye mstari.
Elie Mpanzu aendelee kubaki?
Sijaona shida ya Elie Mpanzu.
Hujaona.
Sijaona shida ya Elie Mpanzu.
Na zile nafasi anazokosa hujaona bado mzee Kamwe.
Ndio tujiulize kwa nini amegonga milingoti mara nne. Angekuwa amechukua na mkono akautupia pale kwenye milingoti, tungesema amekusudia. Lakini anapiga kama kupiga, anagonga mlingoti narudi. Mara tatu kwa mtindo ule ule. Mara ya nne ikabadilisha tofauti, ikaenda tu kwenye mwamba. Kwa maana inamaanisha kwamba sababu ziko ndani ya utawala ambazo wakiwa kama ni wakubwa na ni watu wazima watafute suluhu, haya mambo yatakaa sawa.
Joshua Mutale.
Ile kama wakiamua kumwacha wamwache tu.
Kwa nini?
Ile bado sijaiva naye sana. Maji kupwa, maji kujaa. Ile biashara kuwa stage show uwanjani mimi siitaki. Nataka mchezaji mwenye vitendo.
Stage show uwanjani.
Ile kama stage show uwanjani ana yanayo nyingi ambayo haina faida kwenye mpira. Kwa hiyo hebu tu kama yule anamtoa wamtoe mapema tu, walete kizazi kingine.
Simba imelazimika kuingia sokoni kutafuta mbadala wa kipa baada ya Pinpin Camara pamoja na Yakubu Sulemani kuumia na watatumia zaidi ya mwezi mmoja kukaa nje. Na ukiangalia tarehe 21 Simba ina mechi na Esperance de Tunis, klabu bingwa nyumbani na ugenini. Unaona ni kocha ni kipa wa namna gani Wekundu wa Msimbazi wamlete ili aweze kukava vizuri nafasi ya Pinpin Camara?
Ni kipa atakayekuwa na footwork vizuri, atakayekuwa anaweza kungamua makosa mabeki wake, atakayekuwa anaweza kungamua uwezo wa mafuadi, atakayekuwa na jicho la tatu. Maana sana macho mawili, awe na jicho la tatu la kufikiria kwamba mchezaji akiwa na mpira akili yake iko wapi. Ndio mchezaji tunayemhitaji. Hatumhitaji mchezaji wa kusubiri mpira umfikie golini ndio udake. Hapana. Nataka mchezaji mwenye sifa ambazo nimezisema.
Taifa Stars jana walikuwa mzigoni dhidi ya Nigeria kule nchini Morocco katika mashindano ya AFCON. Kwa jinsi ulivyoangalia Taifa Stars yako, matumaini bado yapo kuelekea mashindano haya?
Mimi nina imani na Taifa Stars kwa sababu ni timu yangu. Nina imani na wachezaji wote wa Taifa Stars ambao walichaguliwa na kocha, kwa sababu ni wachezaji wa timu ya taifa bila kujali ametoka timu gani. Ila Taifa Stars tunakosa kitu kimoja, tunakosa quality ya wachezaji.
Ya wachezaji.
Wachezaji hawana quality, japo wana uzoefu wa kucheza mashindano ya kimataifa ya vilabu vyetu tulivyo navyo, wengi waliopo, lakini wanakosa quality. Wenye quality, yani unakuta kuna mali kuna wenye quality, lakini wa kuwafanya wale wenye na quality wanakosekana. Kwa mfano mpaka sasa hivi Tanzania tunaendelea kuteseka na kiungo, hatuna wachezesha nani, wachezesha timu hatuna kabisa, lakini waliokuwepo wameipambania nchi, wamepambana kwa hali na mali mpaka palipofikia.
Unaona nani katushikia alama kati ya Tunisia na Uganda?
Uganda yule tunajuana, yule ama zao ama zetu.
Katushikia alama. Kwani alama zetu tutakufa nao.
Sisi tutafute tu pointi moja ya Tunisia, tuje tupate pointi tatu ya Waganda, twende tukatafute best loser. Basi
Tumalize na hili watani. Young Africans walipewa hati ya kiwanja pale siku ya Yanga Day, kikaonyeshwa, Engineer Hersi akaonyesha, lakini mpaka sasa maneno ni mengi kwamba hawajaona dalili zozote ya kiwanja kujengwa pale, na maneno ni mengi huko kwenye RSL bado haijaja, wao huku uwanja bado haujajengwa.
huo ndio upuuzi walitakiwa kauongelee kule kwenye mkutano wa kimataifa kule Qatar.
Kule Qatar Doha.
Ndio upuuzi huo alitakiwa aenda kauseme kule kwamba katika utawala wetu wa huko Tanzania nina timu yangu, tangu nimeahidi kwamba nitajenga uwanja sijajenga mpaka leo, lakini wananichekea, wananisikiliza, wananifurahia. Lakini amekwenda ameficha mapungufu yake. Unajua Yanga na mapungufu mengi, kila siku nasemaga.
Mengine yapi?
Kila siku nasemaga kwamba Yanga hakuna utawala bora, bali kuna watu wachapakazi. Hakuna utawala bora, lakini kuna watu wachapakazi ambao wanakimbiza kufunika kombe mwanaharamu apite.
Watu wa akina Kamwe.
Hatujui Yanga wanafaidika nini na jezi, wala wana Yanga wenyewe hawajui, lakini ukiuliza atakwambia sisi tunataka ushindi. Hiyo ndo nasema uchapakazi wao umewasaidia. Uwanja waliahidiwa utajengwa, wakadai hatuna hati, wamepewa hati, wakatoa siku 100 za kujenga uwanja, hakuna kilichoshughulika, lakini wapenzi wao wanacheka na wanafurahia sababu wanachapa kazi kutafuta ushindi. Wana mambo mengi, haijulikani haki za wadhamini zinafikaje kwa wachezaji kwenye klabu, wadhamini wengine wengine, lakini hizo hazisemwi. Ukiuliza nini, wanachapa kazi kutafuta ushindi, wanani wapenzi wametulia. Mimi nataka niseme kitu kimoja, Simba tuna matatizo kweli, tuna matatizo, lakini kama kuna watu wamepewa gepu ya kuongea bila kupepesa macho, hata kama wengine wanakamatwa wanawekwa ndani, ni sababu labda wanaongea labda na kupitiliza, lakini tumepewa muda wa kujitetea, muda wa kujieleza, muda wa kutoa madukuduku yetu. Lakini wenzetu nafasi waliopewa pekee ya maana kwao ni kunywa supu tu. Yaani kunywa supu kwao hakuna upinzani, lakini vitu vingine hawaruhusi kuhoji. Hicho ndo alitakiwa enda akakiseme kule Doha Qatar, kwamba kwenye timu yangu mimi nikiwa kama kiongozi na mleta mabadiliko wa vilabu, changamoto yetu ni 1 2 3, lakini amekwenda kuisemea Simba. Kweli Simba ina matatizo, ilikuwa ina shida, lakini kwa nini asemee nani?
Simba lakini sikawakilisha kimataifa.
Kwa nini aseme Hersi? Angesema mtu mwingine yoyote.
Lakini si mligombana mzee Kamwe?
Sisi tuna misigano ambayo kwenye vilabu vyote ipo. Wapo, kwani kwao mpaka wao wamefika pale wamepitia padogo. Nani yule babu yule Magoma, mzee Magoma yuko wapi?
Mzee Magoma.
So nilipelekana mpaka polisi. Si mpaka leo kuna kesi ambazo hazijulikani zimeisha vipi. Kwa nini hawahoji? Wanakuja kuhoji mambo ya Simba. Ila tuyaache. Wameufikisha ujumbe na lakini ukirudi upande mwingine, ile sema yao kule pia imewafanya huko nao wamejitafakari kwamba sasa tunakwenda kusemwa mpaka na wenzetu, hebu tubadilikeni. Simba inapata amani, Simba tunapewa mwelekeo wa baadaye, tunategemea michakato kama itakwenda vizuri, tutakuwa na wanachama wengi Afrika kama wanavyodai. Kwa hiyo mimi naona ya Yanga tuachie Yanga, ya Simba waiachie Simba, Maisha yasoge, kila mtu afe na kwake.
Tumalize na hili, tunamaliza mwaka 2025 tunaelekea 2026. Tumeona kazi nyingi ambazo tumefanywa. Klabu yako ni Simba, mchezo wako ni Yanga. Ukiambiwa uchague msemaji bora wa klabu hizi za Tanzania, ukianzia Azam pale kuna Hashim Ibe, Young Africans kuna Ali Shaban Kamwe na Simba Sports Club kuna Ahmed Ali. Mzee Kamwe utaondoka na nani na kwa nini?
Kwanza nashukuru Mungu na umaliza mwaka. Sijaumaliza, lakini mpaka nilikofikia unatosha. Na Mungu akijalia asubuhi naondoka alfajiri kwenda nyumbani kupumzika mpaka mwaka mpya. Kuhusu swali lako, ukiniambia nichague ni nani kati ya watatu
Chague mmoja, nani msemaji wako bora? Kuna Khalid Chukuchuku, kuna Hussein Masanza.
Mimi nataka nimchague ile dada wa nani wa TRA.
Christina Mwagala.
Christina Mwagala.
Kama ndo msemaji bora.
Christina Mwagala kwangu ni msemaji bora, sababu yule anaweza kuongea akiwa amefungwa, anaweza kuongea akiwa ameshinda, anaweza kuongea akiwa amedraw. Mimi naomba nimchague Christina Mwagala, ni msemaji bora wangu wa mwaka.
Huko pale kina Yanga huko akifungwa hawezi kuongea.
Jamani, si umeniambia nichague?
Haujawahi kumsikia?
Si umeniambia nichague?
Ndio.
Mimi nimemchagua Christina Mwagala kama msemaji bora wa kwangu mimi wa msimu, sababu mimi Christina Mwagala anapotoaga speech yake, hata nikiwaga pale Tabora, napenda niache shughuli zote nimsikilize yeye anachoongea, akimaliza niendelee na safari zangu. Lakini wasemaji wengine hawa, hata nikimuona hapo anahojiwa, hata muda wa kusikiliza anachosema huaga mimi sina.
Shukrani sana.
Asante sana.